Platform Show. Platform Show.
Amjambo mabibi na mabwana. Niwashe. Okay. Amjambo mabibi na mabwana. Naitwa Mr. Champagne na nalomba kwanza msamahani, nilichelewa, na kama nilichelewa, najua mwanadamu napangaka na Mungu anapanga vyake. Heureusement tuko deja hapa, nafurahi sana tena sana. Unajua wakati nilikuwa Tanzania niliwaambia media zetu zinatumikaka na zinafanyaga kazi. Hivi sasa nabiko wanaangalia live wanasantiri kama hapa ni moto, hakuna michezo. Bon, sina mingi ya kuongea, ndajibia maswali kufuatana na gisi ndaulizwa. Okay, merci. Anaitwa Deborah, iko mu bureau ya Mr Champagne. Donc ye ni secrétaire. Leo Mr Champagne ukimtafuta kwa telefone, secrétaire ndio anapokea telefone. C'est ça. Prrr, mtu anatafuta Mr Champagne. Oui, il y a pas de problème. Je vais vous le passer après. C'est ça. Yeye anaitwa Digital. Nadhani kila mtu anamjua, moto ya volcan. Akitingiza hapa ni moto. Akideside tu hapa anasema tu anasema maprimusi na mwangika huko kunya kunya mlio wenge. Ni yeye tu akisema tu mseme tu view. Mungu mtaona. Yeye anaitwa Kevin, nadhani kila mtu anamjua. Yaani cinéaste plus iko mu na iko mu monde ya muziki ya Burundi, anafanya comedy. Yeah. Donc merci beaucoup. Tunaweza tukaendelea. Okay, kwanza cha kwanza kama niliendaka Tanzania, objectif ya kwanza ilikuwa kwenda fanya collabo na Christian Bella, pia kufanya clip na Duli. Ya pili niliendaka kufanya media tour, kukutana na watangazaji. Cha tatu niliendaga juu ya ile concert ya Fally Ipupa. Nilikuwa parmi batu benye balipasha mwaccueillir à partir ya Tanzania. Na cha ine nilikuwa naenda nifuatilie nione game ya Tanzania gisi iko. Yeah, donc nilienda pale kufanya mauchunguzi nione bana evolue yaye mu monde yabo ya muziki pale à partir ya Tanzania. Kenya ilikuwa ni mambo ya business, nilienda tu juste, ilikuwa ni nilienda nifanya tu journée moja. Mboni batu betulikumbanaka naye hapo pale pe Tanzania, après Mama Dangote kunipost ndo bakaonaka hiyo publicité ba ko business batafanya à partir hapa Burundi, ni Bahindi ndo walinionaga bakanicontacter à partir ya Instagram, mais bakaniomba twende Kenya tuongee na boss wabo, kisha baadaye tukarudie. Yeah. Okay, Kenya mimi nilisoma Tanzania, niliona kwanza bako na bidii sana, ni batu wenye wanajituma kwanza sana mu monde ya muziki, na ba journaliste babo ni batu wenye boke bako mouvementé sana, bako mouvementé sana, donc abapendaki baache maana kaelele kidogo, abana hata kuelele maki abana hata muda na elele kidogo. Kingine kinaweza sema niliona partir ya Tanzania kisi nilijifunza sana sana côté ya beef ya artiste musicien banakuwaka banacheza na akili ya population, parce que niliona part ya bengi sana aba mnaonaka baba Levo bako najibizana na Mwijaku, mais bakikutana na hivi ni barafiki sana, mais banacheza tu na réseaux sociaux bafan nini unaona ya. Donc mabife yabo ni bife ya business, sio bife ya roho mbaya. Ya banabifanyaga tu vile kwa internet, mais bakikutana na hivi ni barafiki sana. Nakumbuka mule mu evenement ya Alikiba nilikutana na wale ba Omi balikuwa mule, mais ukiangalia wale ba Omi na hao watu ya wale ba Alikiba unaona kama ni deja biko côté abiko côté moya, mais unaona ke bali participer mu evenement ya Alikiba. Unajua, naweza nikasema tusikue tunapakala saa moya makosa tuipakale mafuta. Bien sûr nilifuatilia hivyo vitu nikasikia eti sijui Champagne uliongea unatoa siri sijui nini na nini. Mu muziki amkuwa kisiri. Ile tuko tunafanya hapa kwanza sasa hii dunia mzima iko natuona. Na hakuna mwenye ajui kama mu artiste musicien tuko na maproblème. Kila mtu mmoja mko hapa mnavijua bien. Il y a un ça ne va pas entre nous les artistes, utavisikia entre Wasatbi, Fariaz, utasikia huko Champagne, Bifamba. Leo sasa hii Bento kwa wapi? Si tuko tunaongea. Donc entre nous les artistes, tuongee tuseme kweli. Tuache unafiki. Entre nous les artistes kuna kitu kia kiendeki.
Sawa. Na kama mimi niliviongea, sio mimi ndo wa kwanza naviongea. Mie kila siku mimi nasemaka na kwa nafuata mara mingi sana exemple kwa Fariaz. Na Fariaz mara mingi akiongea kitu anaongeaga na anatoa message na unaona kama watu watamwatake. Mais ikikuwa mtu mwingine aliongea anapata attaque. Hii neno nilisema kwanza, Fariaz alishawahi kuisema wakati aliorganize nani, Bantu Boy iliweza organiser événement ikaitisha ba artiste musicien, kuko ba artiste bakokuyaga. Fariaz akasemaga ke juu Bantu Boy na organiser kuko ba artiste bakokuya. Donc entre nous les artistes kuko ba hypocrite. Mi wakati nilikuwa nafanya interview Tanzania, objectif ya kwanza nilikuwa nabambia ke Burundi tuna ba support ya 100%. Muziki yetu tunaipigaka sana. Lakini mwe huko mpigake muziki ya Burundi. Na kama ba artiste ya Burundi bakifanya ma événement huko, parce que muziki ya Burundi ipigwa huko. Sa wakati tuna ba support, join na mwesi musitu support. Unaelewa? Sasa unaya kuna kwa mtu normalement kuna kwa vizuri na huko vibaya. Sasa niko nasema vile mi peke sasa nikasema kwa kukumbusha na nikakukumbusha sasa ba artiste wetu. Nikakumbusha ba artiste wetu. Nasema hivi lakini si ba artiste na sie atupendanagi. Kuna wakati mmoja kulikuwa événement ya nani ya T-Max. Epifamba alikatalaka akasema hatashimamia hiyo show mie nikiimba. Alisemaga, alimwambia T-Max, nalapa mbele ya Mungu T-Max Champagne akiimba kwa hiyo événement mie sitashimamia hiyo show. Mungu temwe nabisema mbele ya media na anabijua yeye peke. T-Max akanifuata akaniambia, oh Champagne na kuomba vraiment kama mtalombala msamaha kama hivi na hivi na hivi. Nikamwita Famba, sitaki problème, tukaongea. Mais akaambia tena T-Max na kulapia mbele ya Mungu Champagne tu akikuwa mwaisho. Hapo deja ile kama ni 2 millions kama ni 3 millions ikanipita swata. Hapo tunapendana tupendane. Si tunauiana riski. Mfano mwingine ya karibu kama hii problème hapa ni problème ya kuongea tu entre les artistes mnamaliza. Bon si mbona mimi si mkuli muhali parce que Benturo naye alifa Benturo naye kwa mkama si mkuli muhali parce que Benturo naye yenye alifanya normalement alipasha mu contacter amulombe permission juu afanye hicho kitu. Haikukuwa bien kubien alifanya, mais entre nous les artistes quand même kama gisi alikuwa lomba msamaha mbona nange angefika na anaregeza kidogo. C'est ça. Donc tukikuwa na upendo entre sisi pekee ba artiste tutaendelea mbali zaidi. Unaona, tuko tunafanya bifu ya maana. Tuchokozane, bafana bakwe mu distraction, bajibizane, mais tukikutanana tupatiane madili. Tuongee bien. Hii concert ya nani? Concert ya nani? Hii concert nani ndapiga nje nani? Harmonize. Mwalimu connecté ni Rayvanny. Nabisema hapa lakini ni siri ya ndani. Rayvanny ndio alimconnecté hiyo concert ya Harmonize ndapiga. Meonda kwa internet. Banachambana ajabu. Mais sasa si unakuta artiste tu moya akipata concert, unakuta kwa mwingine musicien anaanza kuuliza. Sasa mwa hii concert mnaniita huko kuna nani? Ah, huyu msimtilie stahili huyu. Mtu huyu. Hata kama ni petit mwache naye kesho kesho yake atakuwa mkubwa. C'est ça, nadhani nimeelewa kidogo. Nilivisemaga tu tupendane. Tuko tunasaidiana, sio juu ya roho mbaya au juu ya nini, tu tusaidiane si artiste. C'est ça.
Mfano natokea Platform Show. Champagne, mimi nina maswali mawili ambayo napenda kukuuliza. Kwanza ni kuhusiana na show ambayo uliifanya, tulikuona umeifanya show ukiwa Tanzania. Sasa sijui kama ilikuwa kwenye program au uliikuta kule na ilikuwaje mpaka ukaipata ile show.
Ah, ok. Ile concert ya ilikuwa concert ya Christian Bella, ilikuwa concert ya Christian Bella na Christian Bella alikuwa kaliniambia mapema kama iko na événement Santa kuu ya Tanzania nifike na participer mu événement yake. Unajua tukwe kiukweli, tukwe tunaongea ukweli. Il faut tutravailler sana, il faut tutumike sana juu tu pénétrer à l'extérieur. Sawa, Tanzania hatuyaingia sana. Na kama tuyaingia sana, visibilité nasaidiaga. Yeah. Alors ile invitation ya nani ya Christian Bella singe katala, ilikuwa ni invitation yenye aliniinvite mu événement yake. Donc kama nilivoyager na yua kama ndaimba mu ile événement yake.
Okay.
Yeah.
Swali la mwisho ni kuhusiana na ngoma ambayo umefanya na Akes. Champagne, wewe ni mtu ambaye huwa una vurugu sana unapofanya mambo yako, lakini
Non, niliposte ku Instagram, niliposte ku statut, niliposte ku Facebook, niliposte fasi yote, nilifanyia challenge na ndio ya muhimu sana kama mnafanya collabo. Yeah. Ma media zinisaidia sana. Sana tena sana. Kwanza Ile système yenye ilikuwa inakuwa kwa internet ya mamedia na balapia mbele ya Mungu. Je vous jure devant Dieu. Unaya ba Tanzania banafuatiliaga sana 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 na huko. Balikuwa wanaona nikifanya kitu wanaona Facebook inachafuka, Instagram inachafuka. Nikifanya kitu Facebook inachafuka, Instagram inachafuka. Na mimi nilikuwa na repost. Walai Mwijaku aliniambia, "Eh bwana, inaonekana kule kwenu mko moto." Nikamwambia basi ni michezo. Hakuna michezo. Unaona sasa ile inasaidiaga. Sasa naweza nikasema hii nani uliona hapa ni batu wenye balikuwa balinisaidia. Sina kitu. Mais tunajitahidi na alors tunasaidiwa. Wakati batu wanakusaidia kwa kubaremercier, unafanya kitu fulani kwa kubaremercier. Juu naweza nikasema fulani na mremercier. Okay, unamremercier kukinywa. Fanya hata geste fulani basi. Unaelewa? Ningesema nitie ma media zote hapa, saa moya kungekuwa ingine media moya yenye tungesahau, ningekuonekana mnafiki. Media yote ilinisaidia, hakuna hata media moja yenye kunisaidia. Media yote ilinisaidia. Naona ya. Sasa hii pancarte ilikuwa tu pancarte ya kuremercier bale batu benye balitia ma moyen yabo juu niende na vole, unaona nifike Tanzania kuko balipa ma hotel, unaona kuko benye balinipatia ma argent de poche, vitu ya vile, ya c'est ça. Sasa nadhani ma émission yote mko mnaifuata parce que ukifuatilia émission zangu zote, fuatilia ya nani ku Klaus. Ku Klaus nili bali ndo naweza nikasema media ya kwanza kwanza balinipokea na honneur. Naingia na bananipeleka paka mu technique. Fuatilia ile video yote nilikuwa na poste. Na ule technicien mimi namwambia sema Burundi. Unasikia eh? Namwambia sema Burundi. Kuwa safi. Nilianza fundisha na ba journaliste Kirundi, aseme jambo mkirundi wanasemaga hivi wanasemaga hivi. Kuko video mimi naweza poste sasa hii, mimi bambia pale kwa Wasafi kama tuna support muziki yenu, John mwa mtu support. Tuko na artiste bazuri, ko ba Fizo, ba Sat-B, ba Natasha, ba Bako Bengi, ba DJ Pro. John nini amutu support wakati si tuna ba support. Donc ça veut dire que ni kwenda représenter Burundi. Ya. Sasa hii question ya ajabu sana hii. Chunga sana niwaambie kitu. Mnajua kwanza kama mwa hii game il faut si ba musicien wote tuanze huo sasa. Juu ba musicien ni bakaramusi sana. Ile question ya kwanza. Question ya kwanza, bureau, naweza nikasema sitaki kuwa mwongo, artiste musicien. Sasa sidhani kama ba artiste bote bako na mabiro. Ya na mtu kishasema secrétaire, donc ni mtu ambaye anakuwa peut-être anafuatilia kazi zako na unaweza kuwa na besoin ya kufika fasi uende par exemple ku signer contrat, yeye anajirepresenter tout directement facilement. Mais sina bureau aseme niko na bureau fasi fulani, Champagne niko na bureau fasi fulani, non non non. Mais bientôt tafungula bureau. Ya bureau itakuwa. Na question ya pili ni juu ya gisi ma réaction ya bafan kufuatana na vile niliongea. Naweza nikasema sisi kwa sisi ba artiste musicien, naweza nikasema kwanza tukue tunaheshimiana. Huyu ni mkubwa kwangu, hata kama unaweza kupata ulitoa hiti moja au hiti mbili, kumbuka kama peut-être huyu mkubwa yangu aishatoa hiti 20 au hiti 50, unaelewa? Ndio maana mimi kila siku mimi nasema mimi nakuwa na respect sana na ba artiste bengine, na tukiendelea kuheshimiana ndio itafanya muziki iende mbali zaidi. Naweza kuwa niko na bafan bangu na uko na bafan bako, mais tukibachanga pamoja kunakuwa kitu kimoja. Kama uko na connection, patia mwenzako connection, patia mwenzako, onesha mwenzako njoo. Kama mie ba artiste miko na besoin aseme nimpatie ma technique yote kisi nifanye ma émission, na kui batabambia, mimi tabambia sina problème. Mais kuko ba artiste wengine anaweza kuwa na connection na asikuoneshe connection, anaweza kuwa na contact na msanii fulani na anakatala, wala msanii fulani alikuwa juu yake mu terrain na sikufikishi kwake wala sikupresenter.
Anaambia namtaka Champagne.
Artiste umoya mwenye anaweza kuwa hata akuwe na artiste gani, hata akuwe ni Beyoncé na anakupresenter, hata akuwe ni petit msanii wa Burundi mwangali kinaanza Fariaz Fizo, hata akuwe na msanii wowote mwenye alitoka nje, bakikuwa tu pamoja, unamonaka na mpresenter, ewa huyu ni msanii wetu, huyu ni msanii wetu anaitwa fulani, huyu ni msanii wetu. Mais attention kwa artiste wengine, akikuwa tu na musicien mwenye na yeye, huyu ni musicien alitoka nje, papa Kwanza naambia na ule musicien seno usibaki kutoka kwa story kwa nje. Chunga kwanza watu biko wengi hapa. Unaona ya. En fait ile inasaidiaga, inakuwa inasaidia kupatiana, tupatiane ma connexion inakuwa bien. Unaona ya. Mbo kufuatana na reaction ya bafan, nadhani mlikuwa mnasoma mo peke. Bafan bo peke banayua, bafan banayua bien kama si ba artiste atupendane, banavijua. Banayaka si ba artiste atupendane, plus tukipendana tutasogezana mbali zaidi, inakuwa ni bien. Ya na kuoa sio sheria wangu, nisema ni secrétaire, yeye iko na fiancé wake, na sio mpaka nivisema hapa kwa media au mpaka nitaje jina fiancé wake hapa kwa media, c'est juste tu tunafanya kazi pamoja, mais ndaoa, niko najiprepare kuoa na nani, parce que unaona kama nataka kuwa musulman. Asalamu alaykum. Okay, basi. Okay, merci. Changamoto naweza nikasema ni kwamba kwanza hiyo wakati ngeke nafika bali tafuta niiba telefoni. Niliendaka vamia, nilienda ingia Kariakoo. Unaona Kariakoo tunaisikia sana. Nikasema leo na mie hivi nafika kwa Tanzania, fasi ya kwanza natembelea ni Kariakoo. Nikakuwa niko na jishoot shoot, nikasema Kariakoo, Kariakoo, Kariakoo. Wallahi mbele ya Mungu telefoni iliendaga. Sasa bahati ya Mungu mimi nilalamikaga. iPhone yangu. Baka mbana ule jamaa alikuwa aliiba ya. Lakini nilikatala simpigi. Ile ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili naweza nikasema ni kwamba haikuwa aussi facile. Haikuwa aussi facile kufanya ile ma interview. Unajua il y a des fois tunajideplacer, mimi sikuwa na gari kule, nilikuwa natembea na taxi. Sidhani nijitape sasa nilikuwa na gari moja nilikuwa nitembeza manake mimi nasema vya kweli. Kwa magari moja zinaitwa kama ndio mabolt, kama ndio mabolt na ipi ya inakuja na kurécupérer inakupeleka kama kile siku baniambia kwa safi, baniambia interview utafanya ilikuwa basemaga banaandikaka tu 5 ile 5 mimi nikayoma make 5 heures, 5 heures nyo nikayua kumbi hiyo 5 make saa 5 nikaenda 5 heures kwa safi. Unaona sasa uko unaangalia kisi mtu kwa pia kalikila franga zako zile franga sasa zinaenda vile za taxi. Tena nilipa 20,000 shilling kwa nilikuwa naishi na kwa pale kwa safi kwenye iko. Deja leo ni parmi machangamoto. Ya ni machangamoto maana zile franga zilienda na mai. Ilikuwa obligé tena kurudia kunyumba nichunge mpaka saa 5 yenyewe. Alafu nifanyaga nilikuwa na chance nifanya deux fois émission pale kwa safi. Mpaka Juma Lokole akaniambia huko mtu wa maajabu, nikamwambia ni moto. Changamoto nyingine naweza nikasema ni kwamba wakati wa concert ya nani ya Christian Bella, tulikuwa tuko pale tuna préparer concert. Niliendaga mimi sasa tunaenda kule kwa evenement mbele ya Mungu, franga zilikuwa ziko mpantalo, niliziacha kunyumba, ya niliziacha kunyumba. Tunafika, tushafika sasa kwa evenement pale, tunafika sasa. Sasa ile Bolt fosa nimulipe, nikajikuta kumbe franga niliziacha kunyumba. Nikaenda kafuta beba kumulango, ngambia bamulipe huyu wa. Mimi franga niliziacha kunyumba sikia na lali. Beba kumulango na wakasema na sisi tuingiza kitu. Ule wa Bolt sasa akasema sasa hapa niko mbaya mwisho. Kama unilipe franga zangu, maana itakuwa ni filme, bora tu media itangaze. Na mimi nikasema sawa, hakuna shida, media itangaze kiki. Jua hapo kikwa fujo itakuwa ni kiki. Kwa watu wanalipa franga juu kiki ya vile kule. Mais heureusement bahati ya Mungu, juste tungaki tunaongea vile nani yo manager wa Christian Bella akafika nafika na akala. Hiyo ni changamoto, ilikuwa ya changamoto ya ajabu juu nilikuwa nishapanike. Bon, question ya kufuata ilikuwa ke ilikuwa tena je?
Tabia za wasanii wako.
Ah, matabia gisi ni ba raisonner ba artiste ba kule. Ba artiste ya kule bako cool. Très cool. Ah, quel que soit nani succès konayo, quel que soit jina yenye konayo, mais biko na heshima, surtout banaheshimia media sana. Wanaheshimia ba journaliste kabisa. Yani artiste musicien akikutana na journaliste, wanagisi façon kwa kisi anamsalimia, una sentir que bako na respect na media. Hiyo cha kwanza ke niliona. Cha pili ke niliona kwa wale ba artiste ni watu ambao wanataka sana connaissance. Wanataka connaissance na wengine. Sijuani na wale artiste bote, lakini benikuwa mimi naiona nabo ni Duli, sawa, Alikiba. Alikiba yeye hatukukuwa naye karibu sana mwa ile evenement parce que yeye alikuwa anaikala kule mbele, bale wengine wengine tulikuwa tunakuwa nabo pale karibu.
Mais ukiona artiste mwingine sana kupresenter, unaona dui akinipeleka ananipresenter kwa huyu, unaona kina ule artiste kigisa ananipokea, una sentir qu'il ananipokea, Mr Champagne, mambo vipi, uko fresh? Yeye peke kwanza, yeye peke anafika anambia walipiga picha wanaposte Burundi wanione bwana. Unaelewa eh? Yeye peke anakuambia piga picha uposte Burundi wafanye nini? Banione. Yeah, unaona? C'est ça. Donc naweza nikasema que mbale ba artiste ndio kitu kiniliona na bako na upendo entre yao. Donc ba artiste ya Tanzania sita badanganya, hiyo mwa niliremarquer bako na upendo. Hii mamnaonaga oh aseme oh tu Harmonize alisema washata washata. Ni mabitu yabo tu, mateknike yabo. Sasa ndio unaonaga wanasapotiana, bango sapotiana kisysteme. Unamwona huyu artiste alipata show, kumbe mwenzake ndio alimpatia show. Huyu alipata show, mwenzake ndio alimpatia show. Abo kwa abo. Unaona ya, ndio kitu nilijifunza sana mbele ya artiste. Unajua ba artiste musicien tukikutanana mu evenement, kitu cha kwanza ba artiste musicien inakuwa ni photo. Yeah. Patoranking sifamiani naye sawa, na donc mimi na yeye tufamiani, mais wakati tulikutana pale il a fallu ku créer connaissance. Unaona kama uko musicien unafanyaga bukaramusi yako juu créer connaissance, na wakati una créer na mtu connaissance haiko pale pale aseme yo tutafanya kalo, okay, twende pale, twende ku studio sasa. Una créer mtu na connaissance, kisha avec le temps pole pole unaenda unamtengeneza, unaenda unamtengeneza, unamtengeneza, unamtengeneza. Sio collabo, mais ilikuwa tu juste tulikutana mu evenement ya Alikiba, tukapiga picha. Bon, niliessayer kukamata naye connaissance, mais anglais liniangusha. Ya, parce que alikuwa na anglais moya nguvu. Sisikii. Mimi namwambia tu my name is Mr. Champagne, artist from Burundi. Yes, can you is a number for you? No, sasa hata niambie kwa niambia namba. Hata niambia sielewi. Nikampa telefone wewe tia tu. Akantilia nimero yake. Bas, c'est ça. Mais hakuna vingine aseme oh nilimwambia tuende ku studio tuimbe, hapana. Fally yeye ni Fally ni mtu mwananijua toka hapa Burundi. Fally alikia Burundi bakanipresente Sultani akanipresente na saa alikuya Tanzania bani ni presenter encore na ndio maana leo nataka nilifanya ile video tuko naye vile parce que ule nani ule bodyguard wake haizi akaitikia kila mtu afanye ile video. Sasa juu niko la force ile video ilifanyiwa na Fally atu préparer chanson, mais nilibambia mu 2022 ndaimba na Diamond itakuwa mwimbo ya ajabu juu ya Kenya. Ile ya Kenya sasa nilivoyager kwenda Kenya. Kenya nilifanya siku moja. Hapa kukuwa temps ya kupiga photo. Ya, hapa kukuwa temps ya kupiga photo. Tulifika Kenya. Unajua tusikwe tunajizarau. Una wakati batu wanakuona ke uko étoile na watu wanakuona kama uko mtu wa danger. Lazima na wewe ujikamate wa danger. Wakati batu wanakia kurécupérer juu mwende muongee business. Sio anze fika fika uko nabo sasa, uko nabo wewe unaanza kwa kusema yeye huyu ni mshenzi. Sasa unajikamata professionnel. Tunaenda kama kiprofessionnel, niliendaka na vala chemise moya propre, tunaenda tunaingia mwavyo bien, tunaenda tunaongea kuongea, tunamaliza kuongea, tuka rentrer. Mais niko napanga voyage sasa ya kwenda Kenya sasa nifanye media tour, ndio ndapiga mafoto ya James. Niko mimi peki. Nafanya mimi nataka. C'est ça. Ile ilikuwa ni kikazi, tunaenda nafika kwa hotel, tunaongea na boss, anaweza kuongea na boss nikarudia. Il fallait nijicomporter kama professionnel. Mais Musa tulikuwa tumwavio mwenye nilikuwa naye pembeni nikamwambia nipige photo hapo. Ni hatari kweli.
Nataka unijibie kwa hilo hapo tu, kwa sababu mengi.
Ma conditions zilikuwa za nguvu sana. Palikuwa ma conditions za nguvu, ma conditions za franga, ma conditions za gisi ya kufanya clip, vile vyote bilikuwa mu na yako makolabo mnafanyaga na isitoki. Mais kufatana na ma conditions yenyewe unapewa. Palikuwa ma conditions ya mingi sana, kwa mafranga zilizombewa. Nikisema niseme zile franga hapa ni franga za mtu kununua parcelle na mtu anajenga na familia yake. Sasa mimi sina uwezo hiyo. Unaelewa? Mais c'est là que mimi niweza comprendre. Donc effet ya kujipatia autant na kutravailler, peut-être que balikuwa na yake bya kufuata vitu condition tutampatia ata exécuter. Na nyimbo ilikuwa ilibaki hapo studio parce que ni studio yenyewe inatumika hapo. Nyimbo ilibaki hapo kule na sikuwa na droit ya kurécupérer ile nyimbo parce que comme condition yenyewe nilipewa, nikiexécuter ma condition ndio mimi nakuwa na droit ya kurécupérer ile nyimbo. Muziki muko vitu vingi sana, mais inalomba akili, maîtrise. Kama una akili na una maîtrise, muziki unaweza kuanguka msekonde. Sasa mie vile vitu viwili nishakuwa nayo, nishakuwa na maîtrise na nishakuwa na akili kupitia muziki. Unaona kuna vitu vingine ba fan Anaweza akakuandikia kwa kumkomesha, sawa, unamuonesha kama haiko kitu. Alors, na sikuwaki na habitude sana ya kujibizana na bafana. Naweza nikasema kuhusu Mama Dangote ile kufanya ile nani, kufanya ile video kuongea pale juu ya maison yake. Mama Dangote ni kama mama yangu kwanza. Cha pili, mkataba yenye ilikuwa pale ya mie na Mama Dangote ilikuwa ni niongee yote niseme wazi.
Sema.
Champagne toboa ngoma, toboa ngoma. Okay, mkataba yenye ilikuwa pale ni kwamba unajua batu ni kusapotiana. Sawa, batu ni kusapotiana na Mama Dangote iko na manguo za bien. Iko na ye mabitenge ya bien na il fallait kukamata ile mabitenge, sawa, kuifanyia publicité pour que batu ya Burundi wanatoka Burundi bakifika Tanzania banunue zile mabitenge. Unaelewa? Kama nilifanya vile, nilifanya musens ya kumsapoti.
Walikuomba ulijiombea?
Eh?
Walikuomba wewe ama ulijiomba?
Nilikuwa ndanunua manguo. Sasa ndanunua manguo avant nifanye ile video ya Shilole ilikuwa isha sambala. Ile video nilifanya kwa Shilole, sa Asma kwanza aliniona akasema, "Eh, wewe sijui ulifanya video kwa Shilole." Nikaona kwa Shilole. Nikasema, "Eh, ni mie." Sasa baba, John usifanye na hapa na kwa. John usifanye na hapa baba, John usifanye na mie. Na batu ni kusapotiana. Nilifanya interview kwa Safi, sio kusema nililipa na sio kila msanii anaweza kaenda pale tu directement wale natoka na kifa emission na kupatia emission. Unaelewa? Nilifanya emission mara hii, mara pili. Unaweza kujiuliza, kila mtu alijiuliza, "Hey, tu Champagne unafanya emission deux fois." Alors, unataka muhiyo ukweli, mu maisha ifo kuwa na akili na kuwa mjanja. Unaweza ukafanya kitu kidogo, mais unapata vya mingi. Nilifanya interview deux fois kwa Safi. Nilipata business ya Kenya, ya Bahindi, juu tu Mama Dangote aliniposti. Ile ya kusema ki Champagne alijibiaga bafani kama niko sui Congolais 100% nini sui na nini. Unajua mu muziki tukifatanaga na tukisema tuko tunafatana na vitu ya nationalité, tutakutaga peut-être saa moya sie bote hapa gisi tuko hapa tuko Barundi. Unaelewa? Alors que ce qui est très important ku muziki ni kufuata muziki, bafani bafurahi, tucheze, tufurahi, tukunywe, biishie hapo. Parce que unaweza ukasema ki no, okay sawa. Mr Champagne sio Murundi 100%. Mais anatumikia Burundi, anapenda Burundi, samu hata kuzidia Murundi 100%. Unaelewa? Anapenda Burundi, anapushi Burundi fasi kote kwa anaenda, anaongea Burundi. Unaelewa? Na ndio kia muhimu sana parce que mudunia mzima sio Mr Champagne tu aseme ndio anaweza kuwa que peut-être someone ni Congolais ou bien Sénégalais na anafanyia kazi Burundi. Unaelewa? Saa moya uzo kayo sema mko ba Congolais banashinda biko wananitukana pumbafu imbwa we. Ni nguvu yako yote unatia Burundi. Hauzo kajua. Unaelewa? Mais unajiatendre mkila kitu, unatia tu nguvu, c'est tout. Ukishapenda fasi na hiyo fasi banakupenda, banakupokea bien, patumikie na roho moya, inatosha. Sasa Mr Champagne artiste burundais, anafanya kazi Burundi, anatangaza drapeau ya Burundi, anapenda Burundi. Naona ndio ya muhimu tu. Unajua kama nilisemaga wasanii atupendane, kama mtu unaongea vile, alors il faut kuwa sa exemplaire. Kama uko exemplaire manake na uko tente, uko mnafiki. Unasikia? Kuna kwa kitu kinatokeaga na kinaisha. Si mie kwangu sikuwa na problème na kesi kisi mnasema ki nilikuwa na problème na kesi. Sijui kama uko siku kuko media niliongeaga nikamsema kesi mbaya wala nikaposte mbaya kuhusu kesi. No no. Mais ce qui est très important, tulifanya chanson, tukatumika nyimbo ilitoka. Donc ina nyimbo inamaanisha nini? Inamaanisha kama Champagne ni mtoto mzuri, iko bien na kila mtu na tupendane zaidi kuzidia tena pale. Sasa na chanson tuifanyia promotion ya ajabu. DJ kwa pipige kwanza nyimbo. Nyimbo ya ajabu sana. Kasema ni unajua kwanza mu monde ya musique, artiste musicien, kitu cha kwanza unapasha collaborer na journaliste. Na kupitia nguvu ya wewe artiste, unaya kuna kwaka kuko msanii banaweza bakakupiga kale. Mekufatana na kazi yako ile kale na katala. Na ukikuwa journaliste unayake mimi niko journaliste, niko mtangazaji wa nchi, natumikia nchi. Sijitumikii mimi mwenyewe, mimi natumikia nchi. Ni lazima usapoti ba artiste. Unaelewa? Mimi naweza nikasema kiufupi kwamba ba journaliste ya Tanzania, sitakufichika. Ba journaliste ya Tanzania bo peke banko bana push ba artiste babo.
Mimi balinipropose, balikuwa balinipropose eti unaweza ukabakia kwanza huku kidogo. Sio nilikuwa niliandika kama ndarudia kama mu December. Nilikuwa niliandika mu December. Ni proposition nilikuwa balinipropose. Bakia kwanza huku, unaona tunakutaka ubaki kwanza huku nini na nini vitu ya vile. Alafu ilikuwa ni deal yenye bananipropose pour que nibakie mpaka mu December. Unaelewa? Sasa unajua mtu kama ulienda haukujipanga kubakia. Unaelewa? C'est impossible ubakie. Unaona ya si nilikuwa naenda tu mimi na yake no mimi naenda ndarudia le 15 parce que nilipa ticket un vieux aller retour. Ya le 15 nirudie mais bakani proposer. Alors kekiko pale ke ni remarqué Tanzania ni watu wenye bakiona talent banaikuza. Yaani bakiona tu uko na talent banaikuza. Donc pale banapana success hivi sa maji. Unaweza kia tu uliongea kitu kwa bulofa kama tu kalipona kama tu kwa tu mtu mmoja alipenda na banaipandisha. Banaipandisha kwa sababu bana kila mtu kama ule nani ule kama ni nani alivuma vuma tu mdesordre. Si niko mahewani niko juu juu niko hewani.
Pierre Liquid.
Hey, naenda mbinguni. Anavuma tu unaona huyu media na post, huyu ana post, huyu ana post. Donc hakuna uvivu. Donc hakuna vya kinini nini ah ah. Donc ukikuwa tu kuna kakitu kako kenye kana kuya kuya. Wewe imagine tu nilitoa ile badada. Siko wa Tanzania, niko msanii wa Burundi. Lakini gisi bali promote ba Tanzania, bali promote mu niveau moya yenye mpaka mimi peke naishiwa. Na kwa mfano nikitembea Tanzania, ewa Tanzania sita wadanganya, Tanzania niko star kabisa. Walai mbele ya Mungu, nimkose mtu mfamia yangu. Tanzania niko star. Nilikuwa nakumbana na mtu anakwambia badada. Mimi naambia hapana sio mimi. Ase ni wewe. Niko uko tembea mu taxi, taxi mimi pia nakwambia kaka nikusha wewe nishakuona wewe. Sasa unakuta mtu shapostiwa, unapostiwa na mama Dangote, Mwijaku anakuposte, sijui Diamond pia aniposte, sijui kuna postiwa, kuna postiwa. Miziki bien sûr hata kama yaingia sana, mais tena inaingia pole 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 pole. Walai mbele ya Mungu ni miziki ya hapa Burundi ndaingiza Tanzania.
Asante sana.
Na kuna pia walai mbele ya Mungu. Si tu kwa mtaona.
Makofi.
Isaac ni Isaac kwa. Ni usilisikia voice nilikutumia. Ulisikia? Usiseme usiambie watu. Siri yetu. Nakwambia ni moto. Wallahi niko na ile miziki itaingia paka Tanzania. Wasafi niliwaambia pale wazi. Tunapiga miziki yenu Burundi tunaipiga ka 100%. Tunabasupport ya 100%. Johnny msitu support. John hata siku moja tu mfanye cover, tunainvite Fariaz. Akifanya emission. Mnafaa tu cover, tunainvite Fariaz. Ni East Africa. Murundi anaingia Tanzania bure. Mtanzania anaingia Burundi bure. Sawa? Gouvernement, serikali zinasaidiana kwa njia tofauti. Je, tusaidiane na muziki nao? Lazima tusaidiane njia zote, tusaidiane muziki, tusaidiane. Si ma interview mkizifuata zote, mtasikia vitu vile nilikuwa naongea. Ni ile tu juu mtu kwa kitu kadogo watu wanaipenda baikuze, baifanyie promotion ya mingi, me vya mingi viliongea vya mzuri. Banabi me vya mingi ndio niliongea vya mzuri, vya mingi sana. Ndio niliongea vya mzuri. Yeah.
Safi sana.
Benye biko live, Mr Champagne iko hapa, niko na Toto Digital naye ataongea kidogo parce que ni boss ya mboka. Bafana mnamwona Toto Digital, boss ya mboka. Donc ye njo alifanya hii organisation ikuwe safi, shimame propre gisi mnaiona hapa. Hii veste yake mimi nikisema bei yayo, peut-être mtakia sema seme oh, Champagne anasema bongo. Acha yeye peke atawaambia digital, Tonto Digital, moto ya volcan.
Bonjour à tout le monde. Niko salama.
Ana support ba artiste musicien. C'est Marie son support ba artiste parce que bato abiko na comprendre.
Bon, kitu nitaka kuongea mambo kwanza kusema Mr. Champagne alienda Tanzania, alienda kujirepresente wala alienda kurepresente Burundi, ni kusema bitu ya muziki na football ni kitu moja. Nadhani hapa kwa wajua wa Burundi anachezea Tanzania, eske ni Mtanzania? Lakini na support ekipe ya Tanzania mimi ni nani? Ni Murundi. Tu comme ma équipe nationale za nje manini panacheza ba étranger, mais kama mtu yuko fasi lazima upende kitu cha fasi. Donc mtu akipenda kusapoti kitu au fasi anasapoti fasi kwenye anaishi. Donc mimi niko hapa juu ya kusapoti wasanii juu mimi napenda sana monde artistique. Yeah.
Makofi, makofi kwa.
Asante sana Tonto Digital. Haya.
Habari zenu? Mpo salama? So mimi naitwa ni Kevin Bryson, niko King Video namba 1 kwa nchi yetu Burundi, alafu tena nafanya comedy series, alafu naimba romantic song. Yeah, hayo tu.
Ni agence ya nani ya Manvio, donc ya safari. Kama uko na besoin ya kuvoyager facilement, ukibaona tu ni automatique. Donc unapata billet sans problème. Salim Salolo ni boss mwana anaishi nani Australie, iko na franga za ajabu, anapenda Buja Flavor. Ni parmi batu wenye wanasema kinao batasapoti muziki wa Buja Flavor. Access Logistique inafanya agence ya magari, ukikuwa na besoin ya gari yako usisubiri mpaka utume mtu sijui aende kule Tanzania nini na nini, au ukiwaona tuko na besoin ya gari unaipata facilement. C'est ça. Digital Toto wa Kabila, moto ya volcan. Donc ukipima tu unalungula, ye peke iko hapa. Deja hakuna michezo. Iko na gari yake moya hivi na ni Range Rover. Inapiga matala hivi kile kwa tembea ni shida sana. Alimpatia $100 Zuru Arena. Mario Balotelli nadhani sio hata wa kuongea. Nadhani mugame ya muziki ya Burundi ni jeune mwenye ana support ba artiste musicien. Donc akishasikia tu artiste iko na besoin hivi na hivi na hivi ni automatique. Anaishi Canada. DJ Kiss naye ni jeune mwenye ana support. Alinunuliaka iPhone 12 bakanibana kwa sioni. DJ Kiss ni naye ni mtu mwenye ana support ba artiste musicien. C'est ça. Donc merci beaucoup médias zetu, nawashukuru sana tena sana ya ku présence yenu inanifurahisha sana na hakuna matakatala juu kazi yote iko mwa butamu mwa tokos. Maana tuendelee kutravailler kutumika, ba artiste musicien tupendane, nani Mona Walda na nani na Benturo msameane. C'est ça. Ok, merci beaucoup, nafurahi sana, nashukuru présence ya DJ Proniga. Iko pale, sijui kama ishaenda. Yeah. Na wengine wote.
Platform Show. Platform Show.